Wacha nianzie na mambo ya Suluhu.
Wamechukua
Wametafuta kitu wewe, asi hapa wewe.
Wewe ongea.
Okay, bunge power. Wacha nianzie na mambo ya Suluhu. Mimi sioni haja ya kuwa kwamba tunataka kuongea kuhusu mambo ya Suluhu, kwa sababu Suluhu amesema kwamba tumeharibu kwetu. Hakuna haja ya kurespond. The only way, according to my understanding, hawa watu wote including hawa walemavu wote wamejaa hapa waende nyumbani. Kila mtoto achezee kwa mamake, simple. Sikiza, hawa ambayo wanauza pombe hapa, wanaleta konyagi hapa, wale wanaleta hiyo ndakaa hizo wanaitanga omena, wale wanaleta hiyo takataka zote, wasike barabara waelekee wapi? Kwa mama yao Suluhu. Na hii mambo mengi. Ile kitu ambayo nataka kuambia the government of this country ichukua hatua kabla tujachukua hatua. Hawa watu wote wa Bongo waelekee kwao, na mambo mengi hatutaki, kwa sababu mama yao amesema kwamba si ni wakora na tumeharibu nchi yao. Sasa sisi na tumekubali sisi ni wakora ukweli. Sasa Suluhu, njoo chukua walemavu wako na hao watu wengine peleka kwako nyumbani, na wasipopeleka hata sisi naweza chukua hatua tuwalete haraka haraka. Kwa hivyo hiyo nimehama hapo. Wacha nikuje kwa mambo ya manyumba. Nimeona manyumba jana, watu walikuwa wanaandamana huko wakapewa manyumba. Baada ya kupewa leo, nimeona maandamano watu wakisema kwamba wale waliletwa na basi wakawekwa kwa hizo manyumba na walikuwa wakapewa funguo waonyeshe kwamba wameingia kwenye nyumba. Jiulize swali, ule mama ambaye alikuwa amekaa karibu na president, tuongee ukweli, sengi tufungue roho tuseme ukweli. Huyu mama leo alikuwa hapo akifanya kazi kwa hizo nyumba. Leo huyu mama alipewa nyumba jana na akaweka sofa set jana na akaweka carpet jana. Surely hata kama sisi ni wajinga, Mheshimiwa Ruto hatujafika hiyo kiwango. Ndio sisi ni wajinga lakini hatujafika hiyo kiwango. Kwa hivyo tafuta wajinga wengine. Hizo nyumba ni zile watu walikuwa wanalipa na boma yetu, boma yangu enzi za uhuru, ambaye wale walikuwa wanalipa ni wale walikuwa wanajiweza na wamedecide kulipa nyumba kama sako wapate hiyo nyumba. Na zile ambazo zimeisha, instead ya useme kwamba nyumba zilizokuwa watu walikuwa wamelipa nimekuwa kuwapatia, unasema napeana nyumba ile ambayo alikuwa nimesema. Hiyo ni ujinga mambo leo. Kwa hivyo tafadhali badilisha tabia. Hatuna ubaya na wewe, ile kitu unafanya ni kuona kama sisi ni wapumbavu na tunaelewa mambo. Kwa hivyo hiyo story ambayo alikuwa anafanya jana ni abracadabra, ukaa ukijua kwamba hakuna kitu ulifanya. Na hiyo kwanza itakuwa part of kupeleka nyumbani kabisa. Neno la tatu, mimi sitaki nichukue muda mrefu kwa sababu kuna watu wengi ambao nataka kuongea. Ni wakati wenu sasa, kama nyinyi young men mwanze kufikiria vile ambavyo mnaweza kuweka vitu zenu straight. Tunapofanya jambo msichukulie kwamba
Don't ask many questions later.
nasema hivi, ile jambo ambayo bwana mheshimiwa mingi bwana, hii Kenya ni yetu, na mahali popote ambapo kuna watu ni lazima kuwe na cheche ama kuwe na watu wale ambaye kuelewa vitu ni ngumu. Tumekaa mpaka hapo tumefika, tumeelewa kwamba mpaka hapo tumefika, serikali ya Kenya Kwanza imelack kitu inaitwa wisdom. Na ukiwa hata kama umesomea nini na una natural wisdom, hiyo inakuanga ni bure. Tumeelewa kwamba hawana ndia ambayo anaweza kuambia Wakenya. That's why wamekaa kwa hiyo muda yote na hakuna chochote ambayo amefanya. Kwa hivyo kwa ule ambaye ako na akili timamu, tumesha tolewa siri yote na Gachagua, yule ambaye alikuwa ndani naye, na naamini kwamba kama mamba atatoka kwa maji aje atuambie Kiboko ni mgonjwa, siwezi kataa kwa sababu sikaa kwa maji. Mnaelewa, sisi hatukuwa State House, Gachagua alikuwa naye State House. Kwa hiyo mambo anayotuambia ni ukweli, ni ukweli, kwa sababu atatuambia mambo ambayo alikuwa anafanyika ndani ambayo sisi tulikuwa nje. Kwa hivyo tafadhali, mpaka hapo tumefika, tumeshaelewa. Nataka kumaliza nikisema hivi, Mheshimiwa Bwana Spika, nikimaliza na Waluhya ni Mbandu, na katika mila na desturi ya watu wa Mbandu wanatairi.
Naona kama juzi ilikuwa wanatairi kiongozi wao na akawamtakaza na akapita exactly kama vile ambayo anaendanga, kwa sababu unapokuwa ukitairiwa ni lazima usikie uchungu, na hiyo ndio alipita pale na wakasaidiana. Mimi nilishuhudia na macho yangu ya nyama kwamba weko na one leader mpaka hapo tumefika. Aidha uwe kama wewe ni Mluya mwenye akili punguani ambao utakuwa karibu na Natembeya, ule ambaye ni akili punguani ndiye atakaa kando. Kwa hivyo mumeelewa kwamba nani mnatembea iko mlengo gani? Wakisii wanaelewa kwamba Matiang'i iko mlengo gani, na Wakamba wanaelewa Kalonzo iko mlengo gani, Wakikuyu wanajua mtu anaitwa Gachagua iko mlengo gani, na mnaelewa ni nani tutapigana naye, kwa sababu tumewekewa pale Mungu wa mifano, ule ambaye ananyanyasa, kukanyanga na kuiba. Tafadhali tuungane kama 2027 tuonyeshe huyu shetani kwamba ameshindwa. Haleluya! Lakini salama.
Minus interruption.